Pale tunaona malaika alienda kumhudumia Yesu chakula. Kumbe malaika sio vitu vingine tu, hata chakula anaweza kukuhudumia. Kuna connections inabidi umtumie malaika wako kwenda kukufanyia connections. Katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru Yesu kwa ajili ya malaika wako uliyoweka kwenye maisha yangu. Ninatuma malaika wangu, naenda sehemu fulani, ile interview ninataka ile kazi, kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu Kristo, kafanye 1 2 3 nipate ile kazi. Kafanye 1 2 3 ndoa yangu isimame tena. 1 2 3 ni faulu masomo yangu. 1 2 3 ni name it. Ipe jina lolote namna ya ombi lako unavyotaka liwe, lakini iwe inalenga kumtukuza Mungu. Malaika wanaenda kufanya, kwa sababu malaika wamefungwa na neno la Mungu. Haleluya. So watu wengi mnashindwa kuona majibu mnapotuma malaika wenu, kwa sababu vitu vingi mnavyoviomba ni mapenzi yenu nyie, havijafungwa na mapenzi ya Mungu, haviko kwenye mapenzi ya Mungu. Malaika wanatembea na neno la Mungu. Ndio maana ukitumia neno malaika anaenda. Imeandikwa, Bwana amesema kwamba mimi, yeye ni thawabu yangu kuu, nisiogope, yeye ni ngao yangu. Okay, malaika wanaona kumbe unajua Bwana ni ngao yako, basi hakuna mshale wa adui ambao utakushambulia. Wanakulinda, wanakusimamia, wanakupigania. Haleluya. So hizo ni kazi kubwa nne za malaika wako. Zipo nyingi sana, lakini hapa hapatoshi kueleza vyote. Ndio maana tunakaribisha watu kanisani, karibu ibadani, lakini soon tutaanza live services. Kwa hiyo ambao mko mbali, for those outside the country, for those outside in other regions, soon we are going to start live services. We are going to be live on our Sunday services, mega Sunday services. Kwa hiyo waliokuwa mbali wataweza kuconnect vizuri na kujiungamanisha na ibada zetu zinazoendelea, ili maarifa haya uyapate kwa wingi, kwa sababu hapa hatuwezi kuongea kila kitu. Haleluya. Hapa kuna watu wa level tofauti za kiroho. Mwingine ndo ameokoka jana. Kwa hiyo ukiongea vitu vikubwa sana unakuwa unamchanganya. Kwa hiyo tunakuwa tuna kiasi. Haleluya. Kwa hiyo ninakuombea Mungu akubariki, akutie nguvu, lakini ninakutia moyo. Tumia malaika wako. Hiyo malaika umepewa na Mungu, mtumie. Tumia malaika wako, usimwache akae bila kazi. Wengine malaika zenu wamekaa hawana kazi, wanawashangaa. Unapigwa na malaika yuko pembeni. Kwa nini unapigwa na malaika yuko pembeni? Kwa nini haufanikiwi na malaika yuko pembeni? Kwa sababu malaika wanataka urecognize kwamba yupo. Ni kama Biblia inaposema Mungu, tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Okay. Kwa hiyo kumbe ni njia ya imani ndio inafanya nguvu za Mungu zitulinde. Kwa hiyo kama hatuna imani tunazima nguvu za Mungu, ndio maana tunashambuliwa, tunapigwa ovyo ovyo na ni Wakristo. Hivyo hivyo ni malaika. Malaika ukimtambua yupo, anadhihirika. Ukikaa kimya naye anakaa kimya, anakutazama.